Nadhani kama misimu mitatu nyuma walishawahi kumtaka eh? Lakini sivyo bahati, wakati Wydad wamemtangaza nani wakawa wameshamalizana naye wakamchukua eh? Kwa hiyo Club Africain. Kwa hiyo wamerudi tena kuangalia huduma yake. Nadhani nilikwambia kwamba msimu huu nafikiri Yanga watafanya fagio kubwa sana, wachezaji wazawa pamoja na wa kigeni, kuhakikisha kwamba wanapata kilicho bora, na wataendelea kufanya hivyo ili kupata timu ya ushindani kwenye mashindano makubwa ya kimataifa, kwa sababu kwa sasa Yanga sidhani kama wana focus sana yani kwenye ligi ya ndani, wanajua pattern za ligi ya ndani, lakini bado wanatafuta wachezaji ambao wanaweza kuwapa ushindani mkubwa hasa katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia ndo target kubwa ya Yanga ilipokuwepo. Kwa hiyo akimpata mtu kama Kinzumbi pase yule ni winga eh. Ni winga, na ukiangalia sasa hivi Yanga hawana winga wa pembeni 100% zaidi ya kina Edmund John ambao unaona kabisa hawapati nafasi wala kimataifa, huwezi kuona wanaweza kukupa kikubwa kiasi gani zaidi ya hicho ambacho wameshakiofa mpaka sasa. Kwa hiyo Engineer Hersi yuko katika mchakato huo na kuna uwezekano mkubwa wakampata Kinzumbi kwa sababu bado ni kama kule amefanya yale ambayo amefanya, lakini kuna sehemu kuna kitu hakijawa kile ambacho alikuwa na expect. Kwa hiyo kwangu mimi, na unajua Wakongomani na mpira wa Tanzania ushawishi upo, kwa ana uwezo mkubwa wa kuwasaidia Yanga hasa katika kimataifa, kwa sababu tayari experience ipo na anayo. Kwa hiyo kwa namba 7 ama winga ya pembeni namba 11 ama 7 ana uwezo mzuri wa kucheza. Ukipata una mtu kama Okello na mtu kama Pacome na mtu kama Kinzumbi, unakuja unampata mtu kama Maxi, kuna Duke Ogabuye, kuna mbavu ya pembeni ambayo wanaenda kuichukua pale Gego, wanamtoa pale Singida. Bado kuna maeneo mbalimbali ambayo watayafanya, kuna vitu watakavyofanya. Kumbuka kipindi hicho pia napo utakuta Clement Mzize ameshapona, kwa hiyo recovering yake inaendelea vizuri. Kwa hiyo kimataifa Yanga wana focus huko. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni usajili bora na ni mtu ambaye atawasaidia klabu ya Yanga, na tayari mazungumzo yanayoendelea inawezekana pia, japokuwa msemaji afisa habari amekanusha na kusema kwamba hakuna chochote kinachoendelea zaidi sana, wana focus na mechi hizo za mbele, na hii ni kwa sababu tu hataki kuwapa pressure wachezaji, sio? Kwa hiyo ni jambo ambalo amelifanya la maana na kuona namna gani ambavyo wana reduce pressure kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi namuelewa na tayari mambo yanaendelea. Unajua, kumbuka pia Yanga wamezuiliwa kufanya usajili. Kwa wao wanachokifanya wao ni kuclear na hizo kutuma hizo receipt na nini, then jina lao litolewe pale, maisha mengine yaendelee.
Itakumbuka kwamba huyu mchezaji Philippe kuna kati Raja Casablanca walishindwa kumchukua licha ya kumtambulisha. Hii itakuwa rahisi kwa Young Africans kumpata kwa sababu tayari Club Africain nadhani amesaini kandarasi ya miaka 3 nadhani kama sikosei.
Waki mwaka mmoja toka ameenda.
Okay.
Kwa hiyo nadhani inawezekana, unajua hizi nchi za Kiarabu sasa hivi kuna namna wana release wachezaji ambao wao wanaamini kwamba hawatawapa kile ambacho wanaona. Na ukimwangalia Kinzumbi toka ameenda kule hajafanya yale ambayo tulikuwa tunamuona akiyafanya miaka yote. Amefanya vizuri, lakini bado kuna kitu kikubwa ametunyima kwenye upande huo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sehemu ni jambo ambalo na ushawishi pia ambao engineer nao kwa hivi vilabu vya Afrika na uhusiano mzuri, hakuna kinachoshindikana.
Unadhani itakuwa rahisi kuonyesha makali yake kama ambao amekuwa awali, kwa sababu kuna kabla kujiunga na klabu Africain alikuwa wa moto kweli kweli?
Ana uwezo huo kwa sababu mpira wetu sisi kwenye ligi ya ndani ambayo Yanga focus nayo itakuwa ni platform kwake kublend na wachezaji wengine. Na wachezaji wengi wa Kikongo wamefanya vizuri sana katika ligi yetu hata hasa katika klabu ya Yanga. Angalia wakina Juma Shabani, wakina Bangala, wakina Mukoko, wakina Tuisila Kisinda, wakina Moloko, angalia wakina Fiston Kalala Mayele, wengi wengi wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo hata yeye pia najua ni miongoni mwa hawa watakaofanya vizuri pia.
Okay. Bwana, Young Africans wapo kwenye harakati bila shaka mchakato wa kocha mkuu, ingawa kwamba msemaji kama ulivyozungumza kwamba amezungumza kwamba hawapo. Hivi kwa nini Young Africans wasirudi kwa Nabi?
Nabi kwanza amewakingia kifua viongozi wa Yanga.
Kivipi?
Kuna posti moja imepostiwa katika maelezo ambayo ametoa, amesema viongozi wa Yanga ni miongoni mwa viongozi bora sana, amewasifia na watu wasijaribu kutengeneza mazingira hivyo. Hiyo peke yake inafaa kukupa sign kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Yanga wakamrudisha Nabi Tanzania. Kuna uwezekano mkubwa sana, na baadhi ya vyanzo vyangu vya ndani Vimenithibitishia hilo. Yapo mazungumzo yanayoendelea na hii ya Ally Kamwe kusema hichi anachokisema. Of course Yanga sasa hivi focus yao kubwa ni project yao mama ni CRDB Confederation pamoja na ligi kuu. Hiyo ndio project yao na mechi tano zilizobaki hizi. Kwa hiyo hawana project nyingine wala hawana focus nyingine. Issue ya kumtafuta kocha, wachezaji na nini, hilo sio swala la wachezaji wa technical bench, ni swala la uongozi pamoja na Engineer Hersi ambaye tunajua kabisa ni master katika hayo maeneo. Watafanya vizuri na kwa asilimia kubwa Nabi anaweza akarudi Tanzania na akaja kufundisha Young Africa.
Kwa kuna uhakika kwa yaani kwamba yeye mwenyewe amemshauri.
Asilimia kubwa. Yes, yeye mwenyewe pia amemisi maisha ya Tanzania.
Wewe unavyoona kwa sasa Young Africans wanamhitaji Nabi?
Yes. Ni kocha ambao anaifahamu ligi yetu, anafahamu kimataifa, na ndio kocha ambaye ameipeleka Yanga fainali kwa mara ya kwanza katika mashindano ya kimataifa.
Wanamhitaji. Na Nabi amekuwa akimuhusudu zaidi pia Feisal Salum Feitoto.
So
Na nadhani kuna kauli yake alizungumza kwamba yaani kwamba hatuacha kumfuatilia Feisal.
na kuna uwezekano mkubwa pia Feisal akarudi Yanga msimu unaokuja. Msimu ule unaokuja kutamatika, kwa maana ya akimaliza mkataba wake.
Sio Simba.
Unajua kuna kitu ambacho watu hawaelewi. Yote yaliyotokea kati ya Simba, kati ya Yanga na Feisal ni mambo ambayo huku nje watu wanayakuza. Lakini wao kama wao wakikutana, wanakaa, wanazungumza, management inazungumza. Kwa hiyo ni fedha inatumika tu kumrudisha Feisal, kwa sababu mwisho wa siku na yeye mwenyewe pia atafika sehemu kuna vitu atakuwa anavihitaji. Kwa hiyo inabidi afanye maamuzi magumu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia akarudi.
Kwa hiyo kama atarudi kutokana na nguvu za Nasreddine Nabi ama
Yes, Nabi pia atahusika asilimia kubwa.
kwa Nabi huenda akamrejesha Feisal Salum.
Inawezekana asilimia kubwa sana.
Lakini Simba nao wanahusishwa zaidi kumhitaji na kuna mazungumzo.
Sasa mwisho wa siku mwenye ushawishi na mwenye fedha, mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuna ripoti na taarifa zinatoka kwamba wachezaji wa Simba mpaka sasa hawajalipwa. Ni kama tajiri amenuna kwamba sifa kubwa anapewa kijana kutoka Bukoba, Jerut.
Lakini hilo limekanushwa kwamba tayari ameshalipwa.
Sasa hii nchi hii bwana, mambo swala ya taarifa kukanushwa na nini inatokeaga tu. Kwa hiyo mwisho wa siku fedha nyingi za Simba zilikuwa zinatoka katika akaunti ambayo ipo huko ilipo, na mara nyingi wamekuwa akilalamika tu, akitafutwa tajiri anakuwa labda amelala kutokana na muda na nini na nini hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana unapata wakati mgumu. Lakini kwangu mimi nafikiri ni zile propaganda na porojo tu za watu wengi ambazo wanaziingiza katika mpira, lakini bado Simba wanao nafasi kubwa na wana uwezo, lakini ushawishi wa Steve Barker na Nabi kwa mchezaji unaweza kuona unampa Nabi, ushawishi wa Engineer Hersi bado unaweza ukampa Engineer Hersi, ushawishi GSM je?
Jeruti je? Haya.
Ya, kwa mwisho wa siku mwenye uwezo na mwenye kisu kikali ndiye atakaye kula nyama.
Yanga kwa sasa wanahitimisha kwa mujibu wa Ally Kamwe kuongeza mikataba ya wachezaji ambao inaelekea ukingoni. Kuna Duke Abuya, kuna Maxi Mpia
Duke Abuya tayari wameshamalizana na Yanga, Maxi Mpia Nzengeli. Hao wachezaji wote wameshamalizana na Yanga kabisa.
Kweli? Sasa wachezaji gani ambao wamesalia?
Mzee ambao amesalia wakina Shadrack Boka wataondoka.
Boka anaondoka.
Yes, Boka anaondoka Yanga.
Sasa unamwacha Shadrack Boka, unamchukua nani?
Namba anacheza Shadrack Boka anacheza nani?
Yuko Mohamed Hussein.
Shabalala. Shabalala sio? Ni moja ya mabeki bora wa pembeni katika ardhi ya Tanzania sio?
Ndio.
Lakini pia Yanga watakwenda kumchukua Lamine Moro pale Simba, pale nani Singida Black Stars, na watamweka pale pembeni.
Sasa hawa wachezaji unadhani wana bato, yani kwamba kwa hawa wachezaji kuna kitu ambacho wamemzidi Shadrack Boka?
Asilimia kubwa sana.
Shadrack Boka amezidiwa na hao
Wewe una mashaka na hilo?
kwa kiwango ambacho anakionyesha kwa hivi sasa Shadrack Boka.
Sasa kwa sababu anaupepea mkataba.
Yaani Imoro na Shadrack Boka anakwenda
Sasa unajua kitu ambacho watu hawaelewi, tofauti ya engineer na viongozi wengine, kuna kipindi mchezaji huwa anapepea mkataba.
Ana?
Anapepea moto mkataba wake.
Kwa hiyo yeye anapepea mkataba.
Ni mchezaji mzuri lakini tayari kashamaliza, hana kitu kipya atakachokupa zaidi hicho anachokupa sasa hivi. Kwa technical lazima uone.
Sasa
Na ukumbuke pale kuna Mohamed Hussein Shabalala.
ambaye naye kiwango chake sio cha kumtegemea kumaliza dakika 90.
Ni wewe umesema hivyo, mara ngapi anacheza dakika 90 katika work rate ile ile?
Kukupa kiwango kile kile, yani kiwango kile kile cha
Anakupa kile kile, lakini pia ndio maana engineer anakwenda kumchukua kijana mdogo Lamine Moro, atakaa pale.
sasa naye, lakini alipelekwa kwa mkopo pale Mtibwa nadhani, huyo Imoro ambaye unamzungumzia.
Ndio kuna huyo Moro.
Yaani kama Singida anampeleka mchezaji kwa mkopo, alafu hajaaminika Young Africans.
Wako wengi pale Singida, hapati nafasi,
Kwa hiyo nafasi atapata Yanga.
ataipata kwa sababu tayari kuna ushindani wa namba.
Da.
Gego yuko pale pia,
Lakini mimi sioni kana kwamba Shadrack Boka uwezo kumlinganisha
au kuna huyu Huyu winga beki wa pembeni ambaye nani aliwapa viongozi wa Yanga taarifa, ambao pia Yanga wanamfuatilia kwa karibu kuona ni bora kweli kama wanavyosema.
Washungu.
Shungu, yes.
Okay, kutoka DR Congo.
Yes.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.